Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ambapo kwa sasa tunazungumzia ngoma ambayo ameweza kuiachia msanii ALIKIBA, King Kiba, Mediocre. Kiukweli ni bonge moja la track, lakini ndani ya ngoma hiyo vimejaa vijembe, lakini pia vile vile kumekuwa na maneno ambayo kiukweli wengi wamekuwa wakiyatafsiri vibaya kwamba yamezungumzwa kwa upande wa pili, kwa maana ya mpinzani wake mkubwa kabisa. Hapa anamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini naweza nikasema pia vile vile Simba ameweza kufungukia jambo hilo kwa mara ya kwanza sasa kuhusiana na ngoma hiyo, na yeye ameisikiliza au hajaisikiliza, amechukuliaje yale yote ambayo yamezungumzwa mle ndani, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo kiukweli ni bonge moja la vitu ambavyo kama kweli umeisikiliza utakuwa umejua je ni nini ALIKIBA amekizungumza mle ndani. Lakini pia vile vile naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza sasa ALIKIBA ameweza kutoa nyimbo ya vijembe. ALIKIBA ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuandika, lakini pia vile vile kuweza kuimba vizuri kabisa bila kutumia vijembe vyovyote vile. Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, ngoma hiyo naweza nikasema ni bonge moja la track kwa wale wote ambao hupenda mangoma ya vijembe, lakini pia vile vile leo hii ALIKIBA ameweza kuvunja ukimya baada ya muda mrefu zaidi, wengi kusema kwamba labda ALIKIBA amepotea na mambo kama hayo. Leo hii ameweza kuzungumza, anasema kwamba kama kweli na wewe unaweza basi jaribu kustop kwa muda, kama vile ambavyo yeye aliweza kusimama, lakini pia vile vile ameelezea muda mrefu kuwepo kwenye game, lakini bado vile vile akaendelea kuhiti. Yeye si mtu wa kuiga maisha kama vile ambavyo wanaiga wengine. Lakini akazungumzia ishu nzima ya Marekani. Kiukweli amesema kwamba yeye si mtu kwamba hajawahi kufika Marekani, lakini amesha kuisha fanya kazi nyingi, lakini pia vile vile anao uzoefu wa kutosha zaidi. Kiukweli ni jambo ambalo wengi wamelitafsiri vibaya kutokana na ile ishu nzima ya mtu mzima Platnumz kuweza kuachia ngoma ambayo alishirikishwa hivi karibuni, na mimi naweza nikasema kwamba na Alicia Keys ambayo inafanya poa zaidi, na hivi sasa tunatambua kabisa kwamba ipo namba 3 katika trendings za YouTube kwa upande wa Tanzania. Kiukweli ngoma ya ALIKIBA imezua tafrani. Hapa anaweza kujaribu kwenda moja kwa moja kwa mtu ambaye tunajua kabisa kwamba ni mmoja wa watu ambao wamekuwa kwa upande wa ALIKIBA na yeye hajawahi kuwa upande wa Diamond Platnumz hata siku moja. Hapa anamzungumzia Kerry Mastoli, tuweze kujua je, Kerry Mastoli ameweza kuipokeaje ngoma hii na anazungumzia nini? Kwa mara ya kwanza Kerry Mastoli aliweza kuposti na kusema kwamba kumekucha kumekucha, wakati Diamond Platnumz anaishiwa, official ALIKIBA ndo kwanza anaamka. Harmonize na Kiba mtamuua huyu mtoto wa watu kwa pressure, sio kwa madongo haya, halafu ile kaishiwa lazima ajibu ili arudi mjini, maana ya kila ngoma anayotoa mbovu muuza siso. Kwa hivyo moja kwa moja hapo unaweza ukagundua kabisa kwamba Kerry Mastoli yeye yupo upande gani. Kwa sababu gani hii issue? Yeye siku zote amekuwa ni mtu ambaye hayupo upande wa Platnumz, na wapo mashabiki wa Platnumz hapa hapa wanaweza wakadropisha komenti zao. Je, kweli Diamond Platnumz ameishiwa kwa kipindi hiki? Hilo ni jambo ambalo wengine watajiuliza sana. Lakini hapa naweza nikaangalia kwa upande wa posti nyingine, anasema kwamba hivi mnajua maana ya hii mistari kwamba official ALIKIBA anamaanisha mzee baba WCB anatafuta uking kwa nguvu na magnufo. Hapa sikuwa nimejua amemaanisha nini, na mimi pia vile vile naweza nikasema, anasema kwamba hii nyimbo inafurahisha. Kiukweli naweza nikasema kuna kila kitu ambacho watu wanapaswa kujiuliza. Je, ni kwa nini mambo yamekwenda hivi? Lakini ina maana kwamba watu pia vile vile wanasema siku zote kwamba unaweza ukakuta watu hawapo kwenye bifu, lakini kutokana na yale maneno ya mashabiki watu wakaingia kwenye bifu zisizokuwa za maana. Wengi walikuwa wakijua kwamba labda huenda Harmonize akaingia kwenye mtafaruku kidogo na mtu mzima ALIKIBA kutokana na jambo lile ambalo aliweza kuwatoa wasanii wake katika record label ya Kings Music na hivyo basi kwenda katika record label ya Konde Gang, na hivyo maneno yakawa mengi zaidi, lakini mwisho wa siku ngoma ya leo hii Diamond Platnumz ameamua kujibu. Hapa hapa utajua ni nini ambacho amekijibu. Mimi namuita Simba, nguri wa muziki wa Bongo Flava kwa ukanda wa Afrika Mashariki na duniani kote, kwa sababu Amekwisha fanya mambo mengi na mazito kabisa ambayo kila mmoja anatambua. Simba si mtu wa mchezo mchezo, kiukweli akiamua kufanya kitu kila mtu atajua Simba amefanya nini. Lakini kabla ya kujua Simba alichokizungumza, naweza nikasema moja kwa moja tunafika kwa mtu ambaye anafahamika Mange Kimambi. Mange Kimambi anasema hivi. Anasema kwamba nyambafu tulichokuwa tunakisubiri kwa Kiba final kimekuja. Uwi, this is banga. Yoyote ambaye hatoipenda hii nyimbo, kiukweli inaweza nikasema kwamba atakuwa si shabiki wa Kiba. Ila YouTube siku hizi washenzi, yani kudownload video mbona haiwezekani? By the way, cha msingi sio kuangalia YouTube, cha msingi ni kununua nyimbo kwenye linki aliweka Kiba. Wa Tanzania 300,000 tu kuinunua nyimbo hiyo, inaweza ikamsogeza pengine au mahara pengine pale Alikiba na kuweza kupata kile ambacho anastahili kupata. Kiukweli naweza nikasema hawa wote nilikuwa najaribu kugusia kwamba ni mashabiki wa Alikiba, lakini najaribu kumfikia mtu mmoja hapa, Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ni mtu ambaye wakati mwingine anaonekana hajafungamana na upande wowote ule, yeye kuzungumza ukweli, lakini najaribu kuangalia posti zake kama kuna posti yoyote ile inahusiana na ngoma ya mtu mzima Kings Kiba au Ali Kiba, yeye akijiita mfalme. Kiukweli naona kwa Juma Lokole kitu kama hicho hakipo. Lakini Diamond Platnumz yeye amefunguka na kusema kwamba yeye anachoangalia ni kufocus na kuangalia soko la mziki linaendaje ili aweze kufanikisha harakati zake. Kiukweli na cha msingi kinachotakiwa ni kuweza kuona soko la mziki lipo vipi, na mimi nitafanya vile ambavyo inawezekana na si kujibizana na mtu kama vile ambavyo nyinyi mashabiki mnataka. Kwa hivyo hapo unaweza ukagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuja kutumia yule msemo ambao alitumia kwenye nyimbo yake, walitaka kiki mseleleko tumewakwepa. Manake moja kwa moja Simba hana muda tena wa kuweza kubishana au kuleta kujibizana na mtu yoyote yule kutokana na kile kitu ambacho watu wanakisema kwamba labda Alikiba ameweza kumsema Diamond Platnumz kwamba hana ushamba wa Marekani, anaishi kwa kuiga na vitu vingine kwa kuigiza na kutafuta kiki. Yeye ndo mfalme au kings wa muziki, lakini ukweli utabaki pale pale. Mimi naweza nikasema hili jambo ni waachie mashabiki kwa sababu wote wanaimba muziki mzuri. Pia vile vile kila mmoja nyinyi mnatambua ni nani ambaye anastahili pongezi. Muziki kiukweli, ukifuatilia game yetu ya muziki kwa sasa imeweza kufika mbali zaidi, na hivyo basi wanastahili pongezi wale wote ambao wamelifanikisha hilo. Kiukweli mimi naweza nikasema mashabiki naweza nikawaachia kitu ambacho mnaweza mkakifanya kwa kudropisha comment zenu sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wale mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Diamond Platnumz, mtamaliza utata hapa hapa. Je, ni kweli Alikiba alikuwa amemlenga mtu mzima Platnumz katika posti yake hiyo? Usisahau kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.